Serikali nchini Ufaransa imesema itapambana kumaliza tatizo la uwepo wa kunguni ambao wanaripotiwa kujitokeza kwa kasi wiki hii katika maeneo muhimu ikiwemo kwenye vyombo vya usafiri, ambapo video na picha zinazosambazwa zinaonyesha kunguni hao wakiwa kwenye treni, airport, mabasi na hata kwenye kumbi za sinema. Waziri wa usafirishaji wa nchi hiyo Clement Beaune amesema atakaa na wasafirishaji ili kuona njia bora ya kutokomeza uwepo wa kunguni hao, huku akiwaahidi abiria hususan wanaotumia vyombo vya usafiri wa umma kwamba usalama wao utalindwa. Kauli hiyo ya serikali inakuja baada ya naibu meya wa Paris Emmanuel Gregory kuandika barua kwa waziri mkuu Elisabeth Borne akimtaka kuchukua hatua za haraka kudhibiti kunguni hao ambao ni hatari kwa afya pale wanapomnyonya damu mtu, lakini zaidi wanalitia aibu taifa hilo ambalo linajiandaa kukaribisha wageni mbalimbali mwakani kwenye mashindano na michezo mbalimbali ya Paris, yani Olympic. Hii sio mara ya kwanza kwa kunguni kuisumbua nchi ya Paris, ingawa safari hii kasi yake imekuwa ni kubwa. Inakumbukwa mkazi mmoja kati ya 10 wa Ufaransa aliripotiwa kuathiriwa na kunguni kati ya mwaka 2017 hadi mwaka 2022 kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na ANSES, ambao ni wakala wa serikali wenye jukumu la kufanya tathmini ya hatari za afya kwenye chakula, mazingira na maeneo ya kazi. Mimi ni Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.